Uliofanywa kuhusiana na swala la mito na kuonekana kugundulika kwamba mito kwa namna moja ama nyingine inaingiza maradhi mengi kwa binadamu, na wakati mwingine binadamu anakuwa hajazoea mazingira hayo. Yaani leo hii umwambie kwamba we mapunye umeyapata kwa sababu ya kulalia mto, au mtu umwambie kwamba ugonjwa fulani huo umeupata kwa sababu ya kulalia mto, hawezi kukuelewa. Na bado najiuliza, huu ni utafiti uliofanywa Marekani na Uingereza juu ya mito hiyo ya huko. Sijui mito yetu ambayo wakati wa mchana sebule inageuka kuwa chumba, maana mtu sebuleni anaweza kaa anaangalia TV anasikiza Leo Tena kwamba niletee ule mto. Unatoka chumbani kitandani, uko chini ya mkeka, shughuli zinaendelea. Mito yetu inakuwaje? Inakuwa vipi? Vipi kuhusiana na utafiti huu na mito yetu sisi?
Unajua, sidhani hata kama inahitaji kufanya tafiti kugundua hili. Unajua, kwa mfano nikikuuliza swali labda, mara ya mwisho wewe kubadilisha mto wako ilikuwa lini? Sizungumzii kubadilisha foronya, kile kitambaa kifua, kubadilisha mto kabisa ilikuwa lini?
Sikumbuki.
Wengi hamkumbuki kwa sababu hamjawahi kubadilisha. Sasa hii maana yake nini? Unajua mto kama mto, hata godoro, lakini tukizungumzia mto ambao unakaa karibu zaidi na kinywa chako na pua yako na masikio yako, mto huwaga unachukua vitu vingi sana kutoka mwilini mwako. Wengine tunapolala tunafungua kinywa, tunatoa mate, wengine tunatoa mafua, wengine hivi na yani, ili mradi tu uwaga hivi vyote ambavyo tunavitoa kutoka mwilini, yani hizi discharge uwaga zinachukuliwa zinakaa kwenye mto ule. Kwa hiyo kama hujawahi kubadilisha mto, maana yake ni kwamba mafua uliokuwa nayo mwezi uliopita yaliingia kwenye ule mto. Vimelea ambavyo vilisababisha yale mafua vipo kwenye huo mto. Kinachosababisha tu ni kwamba usiathirike ni kwa sababu kwamba labda hali ya hewa hairuhusu vile vimelea kuendelea kuishi. Lakini kama mazingira yakaruhusu kwamba kwa kuna hali ya joto la kutosha, vile vimelea vikaendelea kuwa hai, maana yake ni kwamba kuna uwezekano mkubwa wa yale maradhi ambayo uliyaugua mwezi uliopita yakakurudia leo hii, kwa sababu tu vile vimelea vipo kwenye ule mto. Au mtu mwingine amelalia ule mto, ameacha vimelea vya maradhi pale, uwezekano wewe kupata ni mrahisi pia. Umeona? Kwa hiyo unagundua kwamba mto unaweza kuwa ni chombo cha usafiri wa vimelea vingi sana ambavyo vinasababisha maradhi. Lakini pia sio tu kutokana na matumizi ya watu wengi, lakini uchafu wale kwamba mtu hujawahi kuosha, unakuta unaweza kuweka hivyo vimelea vya maradhi. Wewe mwenyewe labda hali yako ya usafi si nzuri, kwa hiyo vile viumbe ambavyo vinakaa kwenye ngozi yako ambavyo kwa hali ya kawaida havitakiwi kuleta shida, vinavyoongezeka idadi kwa sababu labda ya hali yako ya usafi si nzuri, vinaweza kusababisha wewe ukapata madhara. Kwa hiyo jibu ni kweli kwamba mto unaweza kuwa chombo kizuri sana kinachobeba vimelea vinavyoweza kusababisha maradhi. Hii ni kweli kabisa na huwa inatokea mara nyingi. Pia mto kwa sababu ni kitu ambacho kinatumika na unaweza kuwa wewe umelala hapo, wengine tunakaa kwenye chumba kimoja, umelala hapo, baadaye wamekuja washikaji wamekaa wameegemea huo huo mto, ili mradi tu watu wengi wanaotumia ule mto wanaweza wakaacha vimelea vya maradhi na vinaweza vikakuletea maradhi.
Mbona hatari. Na je, kuhusiana na tafiti zinazofanyika huko nchi za wenzetu, matokeo yale tuna haja kuyatumia na sisi?
Jibu ni ndio kwa asilimia nyingi sana, naweza kusema hata asilimia 95. Mara nyingi tofauti inaonekana ndogo sana, na tofauti hii inakuwa inatokana na mazingira. Lakini ukiangalia picha kubwa ya matokeo ya tafiti nyingi zinazofanyika duniani, huwaga ni vile vile, viashiria huwa ni vile vile. Ukiangalia kitu ambacho vitu vya msingi vinavyotokana na tafiti zilizofanyika kwenye sehemu nyingine, unakuta ni hivyo hivyo vya msingi ambavyo vinaweza kuwa vina apply kwenye mazingira yetu. Kwa hiyo jibu ni kweli kwamba matokeo mengi ya tafiti zinazofanyika nje yanaweza kutumika kutengeneza taratibu na miongozo katika nchi zetu. Ila angalizo ni kwamba itaongeza matokeo chanya zaidi kama hayo matokeo ya nje yatatusababisha au yatatengeneza utaratibu wa kutengeneza tafiti za ndani ambazo zitatuletea matokeo ambayo yataendana zaidi na mazingira yetu kwa 100%. Kwa hiyo unaweza ukachukua matokeo kwa mfano ya tafiti hii ya mito ambayo imefanyika nje, alafu ukaleta kwetu ukaangalia sasa, je, kwa wastani watu wanatumia mto kwa muda gani? Je, kwa wastani watu wangapi wanatumia mto? Je, ukachukua mito na ukaipima, ukaangalia kuna vimelea gani vya maradhi vipo kwenye ile mito. Kwa hiyo hii inatokana na mwongozo ambao umepata kutokana na tafiti iliyofanyika nje, lakini umeitumia kuibadilisha ile tafiti na kuifanya ikawa loko. Hiki kinawezekana kabisa. Mwishoni kabisa, wakati nasoma uliponiambia hapa nikaanza kusoma, nimeona kwamba kuna tafiti inaonyesha, tafiti hii ilionyesha kwamba hivi, unajua kwamba kwa wale ambao hawajaoa wala kuolewa, katika watu 100 ambao hawajaoa wala kuolewa, unapopata mpenzi mpya, Unapoenda kulala kwenye nyumba yake au unapolalia mto ambao umeukuta kwenye nyumba ya yule mpenzi wako, karibu watu 20 kati ya 100 ulalia mito ambayo wapenzi wa nyuma wa awali waliilalia. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo inawezekana. Kwa mfano yule wa nyuma alikuwa na maradhi, wewe utayapata hapo. Umeona? Kwa hiyo karibu kila watu 100 ambao wameachana na wengine wameanza mahusiano, watu 20 watalalia mto ambao ulitumika na mpenzi aliyetangulia kabla yako.
Asante. Haya bwana, chukua hilo ni somo katika hayo maisha ya mahusiano juu ya mito. Na wakati mwingine pengine ulikuwa una tatizo, lakini baada ya kwenda kwa baby siku mbili tatu na mafua, sio rahisi kuweza kuwaza kwamba sababu ilikuwa ni mto. Chukua somo hilo afu angalia mto wako pale nyumbani. Maanake utafiti huo, kama mimi tu kwa mtazamo wangu kwamba ingelikuwa ni mito yetu wanakuja wanaangalia na kukagua, sijui ingekuwaje. Mto huo huo akija mgeni, vipi una mto? Siwezi kulala hivi hivi. Kama una mito mitatu, unamtolea mgeni mto, analalia mgeni. Mgeni muda wake wa kuondoka ukifika, mto unarudi. Unataka kuniambia wewe nyumbani kwako una mito ya ziada kwamba imekaa tu kwa ajili ya wageni? Kwamba ipo tu kwa ajili ya wageni? Sio kweli, haiwezekani. Wakati mwingine tumekuwa tukishare hiyo hiyo kwamba mgeni kaja utamtolea mto huo, kama nilivyosema mwanzo, sebule ghafla inageuka kuwa chumba, hata nje vile vile mtu kajilalia uani, lete mto wangu mie. Uko pale watoto wadogo, watoto wachanga, unakuta mama kaka uani anapiga story na vitu kama hivyo, anaona anataka kulala huyu, hebu niletee ule mto. Pale pale kwenye mkeka katandika tenge na nini, ule upande wa mto ule mtoto anayekwa ili awe juu juu kidogo, mto huo umetoka chumbani.